Bana, kufuzu kwa Simba na Yanga kumeifanya Tanzania kuandika historia kwa mara ya kwanza kupenyeza timu mbili kwa mpigo kucheza hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Mbali na rekodi ya Yanga na Simba, wamejihakikishia mkwanja wa dola 700,000 sawa na shilingi bilioni 1.8 baada ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Lakini pia tunaambiwa Mzamiru alimuingiza Kanouté uwanjani. Kwa vipi hii? Nikukumbushe ni Talent TV. Asante kwa wewe ambaye umekaa na siku nako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana kiungo Mzamiru Yassin Salamba ni kama ndiye aliyemuingiza mwenzake Saido Kanouté uwanjani, ambapo mara baada ya Simba kupata bao aliwafuata makocha wake na kuwashauri aingie Kanouté. Hata hivyo, kocha Robertinho Oliveira alimtaka kusubiri, lakini mara baada ya bao hilo Dynamos walishambulia na Mzamiru aliinuka tena na kuwataka makocha wamwingize Kanouté, huku kocha akimfokea. Lakini mara baada ya muda ushauri huo ulikubalika na Mzamiru aliposikia Kanouté anaitwa aliinuka haraka na kumtaka kuharakisha kuvaa ili aingie. Kuingia kwa Kanouté kulizima nguvu ya Power Dynamo ambao walikuwa wanatengeneza mashambulizi makali kwenda kwa wenyeji wao. John Bocco, Rafael Adebayo ambeba Robertinho pia. Lakini Simba ilifanya mabadiliko ya kwanza mwanzo wa kipindi cha pili akitoka Jean Baleke, nafasi yake ikichukuliwa na nahodha John Raphael Bocco, na dakika 10 baadaye tangu aingie akalipoteza nafasi ya wazi, shuti lake lililotoka nje kidogo alipokea pasi ya kiungo Clatous Chota Chama. Baada ya kupoteza nafasi hiyo, mashabiki wa Simba walirusha chupa za maji wakichukizwa na hatua hiyo ya kupoteza nafasi hiyo. Hata hivyo, Bocco aliziokota na kuzisogeza nje kidogo, huku Chama akiwatuliza mashabiki hao. Lakini Bocco ndiye aliyeokoa pia Simba dakika ya 68 baada ya cross yake kusababisha beki wa Dynamos Kondwani Chiboni kujifunga wakati akijaribu kuokoa. Baada ya kuingia kwa bao hilo, Bocco lazimika kuwanyamazisha kwa kuwaonyeshea ishara ya kuwafunga mdomo mashabiki waliojaza uwanja ambao awali walionekana kutofurahia kuingizwa kwake kumpokea Jean Baleke. Bwana, mimi natamatisha hivyo. Hii ni Talent TV. Asante na kwaheri. Jina langu Ali Mshana, Instagram, Facebook, lakini pia TikTok. Asante na kwaheri.